Habari gani mwanafamilia wa 2GS Online, na wakati mwingine tumekutana kwenye nafasi zote matendo kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Mwijaku. Mwijaku bana ameweza kuposti picha safi kweli kweli. Unajua alikuwa zake kule Dubai, kwa hiyo anaendelea basi hivi kuonyesha kwamba nimekula bata kweli kweli, nimeweza kuenjoy nilikokuwa. Hiyo hicho kiposti kimemfanya mpaka RAYVANNY aje atie neno kwake Mwijaku. Ni jumbe mrefu sana kama kawaida yake ambavyo huwa anapenda kuandika jumbe ndefu akiwasii watu, akiwashauri watu jinsi ya kuishi, vitu kama vile. Kwa hiyo yeye ndo kazi yake kuwabadilisha watu walio ambao kidogo wanataka kukata tamaa, anakukumbusha. Kwa hiyo ni kitu ambacho anakifanya mara kwa mara. Ameweza kuposti picha hizo kwenye page yake ya Instagram. Na kusema kwamba kuna somo kubwa sana nime experience na kujifunza kwa miaka 5 sasa, ni kwamba kama unahitaji kufanikiwa lazima ujifunze kudili na kukataliwa, rejection. Yaani kama unataka kufanikiwa lazima ujifunze kudili na kukataliwa. Na akasema kwamba katika maisha yako lazima itatokea watu watakukataa kabisa. Marafiki watakukataa, wafanyakazi wenzako watakukataa, maombi yako ya kazi yatakataliwa, wateja wa kununua bidhaa zako watazikataa, na zaidi mpenzi uliyemwamini na kumpenda ukampa kila kitu, ukajishusha kwake na kukubali kuwa mtumwa wake, atakukataa. Lakini kama unayo kiu ya mafanikio na unahitaji kufanikiwa, lazima ujifunze kudili na huko kukataliwa na kumove on. Huwezi ukaendelea kuishi maisha ya huzuni, majuto na hofu ya wale waliokukataa, waliokuacha katika wakati mbaya, waliokusaliti na waliokupotezea muda. Asa kwamba you have let go, wacha waende na kufocus katika kutimiza kusudi la uwepo wako, na punde kidogo tu waliokukataa watakuona at the top. Yesu Kristo mwenyewe alisema, jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. The stone which the builders rejected is put right at the top. Kubali kukataliwa na waashi na soon utakuwa jiwe kuu. Nilichojifunza kwa miaka yote hiyo ni kwamba Mungu anayo tabia ya kuwabariki watu waliokataliwa. Mungu anayo tabia ya kuwatumia wale watu waliodharauliwa hapo awali. The Lord to financial freedom, to God be the glory. Ask Mwijaku hatakufundishi. RAYVANNY alikuwa mtu wa kwanza kuja comment. RAYVANNY akaja akasema kwamba expensive life, alafu akanyosha mikono kwamba mwamba sivyo unaishi maisha ya kifahari ya kitajiri. Lakini Mwijaku akamwambia kwamba maisha ghali Vanny Boy, ninaishi maisha ghali kweli kweli. Amejikubali kwamba anaishi maisha ghali kweli kweli. Huyo ni Mwijaku, msemaji wa Instagram DC kama DC, kwenye ubora wake. Wasema hala, take it bro. Umeandika kitu cha maana sana. Najifunza vitu vingi sana kutoka kwako kikweli. Kila kukicha kuna mambo mengi ambayo unanifundisha, najifunza, ninaishi nayo pia. Wasi kwamba hala simanani yupo free aje anipe pesa, sio shida, kikubwa ni okay. Wasi kwamba jamani, natafuta account kubwa ya kununua kimatangazo. Sasa Mwijaku umeandika vitu vizuri sana, nimependa pia ujumbe wako ambao umeuandika. Unasema kwamba akili kubwa sana Mwijaku, really say. Unaandikaga vitu vya maana sana, ukituliaga unakuwaga na akili, lakini mara nyingi akili zako zimekaa kushoto. Watu wakigoma mapozi yao utayajua tu. Wanasema kwamba kuhusu kuku njoo huku. Okay. Wanasema kwamba Masudi asikuchoshe, yeye mwenyewe siliachaga Clouds, sio akaenda wapi, baadaye akarudi Clouds, akuache maisha. Maisha ni ya kwako mzee, pambania maisha yako. Hako kastaili kahala kwenye slide 2. Wasema leo umeongea kitu cha maana na kimenigusa moja kwa moja, yaani umenilenga mimi kwa sasa. Thank you sana Mwijaku. Nimekubali ulichokiandika mzee. Mtu wa maana ni wewe. Unasema kwamba Allah, wewe ni Mwijaku, wewe ni Muislamu, lakini kwa nini kwenye maandiko yako mengi unapenda kutumia maandiko ya Biblia na sio Qur'an?
Wasema mtu wa maana kabisa DC kama DC, msemaji wa Instagram. Unasema kwamba hala Bezi Bro DC Mwijaku, Mwenyezi Mungu akubariki pia, tuwe pamoja. Huyu mwingine anasema kwamba hizi ndio faida za kuji, okay. Unasema kwamba hala inspiration, maneno mazuri sana. Sauti imejaa, imeshajitosheleza kwa 2000%. Unasema kwamba nakupenda sana Mwijaku. Unasema kwamba ubarikiwe sana kaka Mwemba, umepoa. Well said. Unasema kwamba punguza kampeni, sio muda wake huu. Unasema kwamba bado muda haujafika, au ukihitajika utaitwa. Unasema unapokea mkopo online, okay. Unasema kwamba Mwemba ni moja tu, hala bro. Unasema kwamba nakukubali sana mzee wa kazi. Unasema kwamba da, Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya Allah, tunamshukuru kwa rahima zake. Okay, unaona hapa mtu alikuwa anakumbushia. Sema to be successful you need to learn to overcome your fear of being rejected and to stop worrying about what the other people say and think about you. Hicho kitu kitakufanya uwe tajiri. Wasa mtu wa maana kabisa. Wasa kwamba amina shemeji. Wasema hii imenipa sana nguvu. Nitakuja kuangalia hii posti siku nikifanikiwa. Wasema nimependa sana Mwijaku, the way unaandika makala nzuri kweli kweli za kutufundisha sisi ndugu zako. Big up sana bro, endelea kukimbiza kweli kweli. Mambo ni moto, mambo ni fire. Wasema kama Mwijaku, mimi nakubariki sana. Sema tu akili zako ndo sometime zinakuaga hazieleweki zimesimamia wapi. Zinakuaga hazieleweki zimesimamia wapi. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana, Wewe comment hapo chini sitapita nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kwa kugusa maandishi kwa subscribe, baadaye tokea kingine kusema mara moja kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Baki nasi uendelee kuenjoy taarifa ambazo kila saa tunakusogezea sisi wana 2GETHER Online. See you once you see me kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.
Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had.